Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mola wetu mtukufu, mfalme wa mbingu, ardhi na vilivyomo, umeumba uhai na mauti kwa rehema na hikma zako. Hakika wewe ni Mola wetu na sisi ni waja wako. Tunashuhudia kwamba hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na hakika Muhammad ni mja wako na ni mjumbe wako. Na bila shaka uhai ni haki, mauti ni haki, na vyote vilivyomo ulimwenguni vitarejea kwako. Mola wetu mtukufu, tumeelekea kwako kwa nyoyo pamoja na kuinua mikono yetu kwa unyenyekevu mkubwa, tukitaraji rehma na msamaha wako. Tunakuomba kwa utukufu wako kupitia mkusanyiko huu na kwa baraka za mwezi huu wa Shaaban, utusamehe makosa yetu na utujalie dua zenye kukubaliwa. Ewe Mola, ukamilifu ni wako, hakuna mkamilifu mbele yako. Mola wetu, kwa rehma, upole na uadilifu wako, tunakuomba umpokee kwa kheri mja wako dhaifu aliyerejea kwako, mzee wetu Sheikh Ali Hassan Mwinyi, umsamehe makosa yake na kuyageuza makosa yake kuwa mema. Muongezee ajira katika mema yake aliyoyatenda na aliyoyatanguliza. Litie nuru na ulitanue kaburi lake. Mfanyie nyepesi hesabu yake. Mpe maliwazo mema kwenye makazi yake. Umnyanyue kwa cheo na daraja na umweke katika pepo za juu pamoja na waja wako wema uliowaridhia. Ya Rab, tunakuomba uwe mlinzi wake na msimamizi kwa watoto na kizazi alichokiacha baada ya kuondoka kwake. Rabbi, tunakuomba uyalinde na uyadumishe mema yote aliyoyaasisi kwa maslahi mapana ya nchi yetu na watu wake kipindi cha uhai wake, na uyaweke katika mizani ya mema yake. Mola wetu mtukufu, tunakuomba warehemu pamoja naye na wawasamehe wote waliotangulia mbele ya haki miongoni mwa viongozi wetu, wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu na wapendwa wetu. Rabbi, yajaze tabasamu na furaha makaburi yao, huku wakitaraji kupata radhi zako katika pepo yenye neema za kudumu. Ewe Mola, kwa unyenyekevu mkubwa utokao katika nyoyo zetu, tunakuomba uturehemu pale utakapofika wakati wetu, utuondoe duniani hali ya kuwa upo radhi nasi na sisi ni wenye kuridhika nawe, Mola wetu. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Ya Rabbi, tupe mwisho mwema. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utudumishe katika amani, utulivu, mshikamano na uzalendo kwa nchi yetu. Rabbi, wape nguvu zilizojaa hekima na busara viongozi wetu wakuu, waja wako Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wazidi na wasaidizi wao wote wazidi kutuongoza katika misingi ya haki kwa maendeleo ya taifa letu. Ya Allah, tunakuomba kama ulivyotuamuru tukuombe, basi tukubalie kama ulivyotuahidi. Hakika yako ni mwenye kusimamia ahadi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Wa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.